Na tukisalia kule kule katika maeneo haya ya bonde la Ufa ni kuwa waandamanaji walifunga barabara ya Kericho kuelekea Kisumu hapo jana wakilalamikia kuchomwa kwa matatu mbili za Kericho huko Kisumu. Maafisa wa usalama walilazimika kutumia vitoza machozi kuwatawanya waandamanaji. Uhasama huo umeendelea kutokana baina ya jamii mbili za kaunti ya Kericho na Kisumu, swala ambalo viongozi wanapaswa kulichukulia kwa uzito kwa kuwa ujirani mwema ndio unaowafaa Wakenya wote. Baada ya utulivu kushuhudiwa katika mpaka wa kaunti ya Kericho na Kisumu kufuatia mazungumzo ya viongozi wa kaunti hizo mbili, wakazi wa kaunti ya Kericho waliandaa maandamano huku wakifunga barabara ya Kericho kuelekea Kisumu. Sababu kuu ikiwa ni magari mawili aina ya matatu kutoka kaunti ya Kericho yaliteketezwa na waandamanaji katika kaunti ya Kisumu jana baada ya IEBC kumtangaza Uhuru Kenyatta kama rais mteule.
Na wameendelea kufunga barabara, na ilhali gavana wa Kisumu alikuwa hapa juzi, gavana ya Kericho alikuwa hapa, walikuwa hapa pamoja na gavana wa Kisumu. Sisi hatujafanya makosa, wao ndio wanatufanyia makosa.
Sisi tumejitahidi hapa kama MCAs kutuliza watu wetu.
Baadhi ya abiria waliokuwa wameabiri magari hayo walijeruhiwa, mabaki ya magari hayo yakitumika kufunga barabara katika hayo maandamano.
Gavana wa Kisumu, kama ulikuwa na goodwill ya amani, tafadhali ongelesha watu yako, ambia wafungue barabara.
Ni visa kama hivi vilivyolazimisha viongozi wa kaunti hizi mbili kukutana kujadiliana hatua za kuleta amani juma lililopita.
Kandoinatet anan une? Mahindi.
Wakati huo huo, jamaa mmoja mwenye umri wa makamu alipatikana amefumwa mishale mgongoni na kuuawa sehemu ya Muhoroni, kaunti ya Kisumu. Inadaiwa baada ya kisa hiki watu zaidi waliuawa mpakani siku ya Jumamosi.
We get peace by getting first butchered is when we get peace, or we get peace by talking peace and then we find peace.
We will continue, we will follow the dialogue until where it ends. Then we will now ask the people to defend themselves.
Hizi ni jamii zilizoko mpakani na kuna uhasama wa jadi wa ardhi na mifugo, lakini joto la kisiasa linaonekana kuelekeza mapigano hayo katika kiwango kingine, licha ya hatua kuchukuliwa na wanasiasa na wakuu wa usalama kutuliza hali. Nicholas Wambua, KTN News.